Mungu anasema tusitumie akili zetu. Hebu msomaji, kaa kwenye meza kidogo. Tunaambiwa tusizungumze kutumia akili zetu. Nisaidie mwalimu, kitabu kinaitwa Methali 3:5 inasemaje?
Inasema mwalimu 3:5 Mithali nasema tumaini Bwana
3:5 kitabu cha Methali. Mungu anasema kupitia kinywa cha Suleimani, mtumaini Bwana.
wala usitegemea akili yako mwenyewe.
Soma andiko mwalimu.
Inasema mwalimu 3, tumaini Bwana kwa moyo wako wote
Inasemaje? 5 Methali. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
wala usitegemea akili zako mwenyewe.
Kwa hivyo hapa hatujakuja kutumia akili ya mtu au kutumia akili zetu sisi wenyewe. Tunatumia maneno ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema, tumwamini yeye na tufuate kile ambacho amekifundisha na kukifunua katika manabii, kwa sababu kile ambacho tunasoma, hatusomi kitabu ambacho kimetoka kutungwa na mtu, tunasoma maneno ya Mwenyezi Mungu kupitia manabii wake. Nisaidie kitabu kinaitwa Amosi 3:7.
Amosi 3:7 inasema mwalimu, kitabu ni cha Amosi 3:7 inasema 3:7 inasema mwalimu, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Inasemaje? Amosi 3:7 inasemaje mwalimu wangu? Hakika Bwana Mungu, kumbe Mungu hawezi akafanya neno lolote ya kufanyaje?
bila wafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe maneno ya Mungu yanafunguliwa kwa kina nani?
Wa manabii
Sasa baada ya haya maneno kufika kwa manabii, ndio tunaambiwa katika 5:46 mwalimu
5:46, wacha nikamate 5:46 inasema 6:45, 6:45 inasema mwalimu, imeandikwa katika manabii na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Yohane Injili 46 inasemaje? Au 6:45 inasemaje? Yohane Injili inasemaje? Imeandikwa katika manabii. Kumbe manabii wote wamefundishwa na nani?
Na Mungu.
Sasa baada ya hawa manabii kutoa elimu kwa Mwenyezi Mungu, ndio sasa sisi wanadamu tunaambiwa. Nisaidie kitabu cha Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa pili 20:20, Nyakati wa pili
20:20. Baada ya haya maneno kufundishwa manabii, sasa tunaambiwa nini? 20:20 Nyakati.
inasema mwalimu 20:20 inasema mwalimu, wacha nikamate Nyakati
Nyakati wa Pili inasemaje? Twende. Nyakati wa Pili 20:20.
kati wa pili 20:20 mwalimu ni wa kwanza mwalimu.
20:20
Nyakati wa kwanza 20:20, wacha wa pili 20:20, wacha nifike mwalimu.
inasemaje?
Inasema 20:20 inasema mwalimu 20:20 inasema na baadaye nyakati,
Inasemaje? Nyakati
mambo ya nyakati 20 20:20.
20:20. Nyakati wa Pili 20:20 mwalimu.
Nilikuwa naangalia wa pili 20.
Kuwa makini.
Inasema mwalimu Nyakati wa pili 20:20 kwa wenye kuna kili maandiko na kufuatilia, inasema mwalimu wangu, inasema mwalimu, inasema hivi: wakaamka asubuhi na mapema, wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Inasemaje? Inasemaje? Wakaamka asubuhi na mapema, twende, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda,
Na walipokuwa Yehoshafati akasema nini? Sikieni enyi Yuda,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
nanyi wenyeji wa Yerusalemu.
muaminini Mungu wenu, Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika.
Kumbe tumwamini nani? Alafu
Waaminini na manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Kumbe tuamini na kina nani?
Mwenyezi Mungu na manabii.
Sasa hawa manabii ndio ambao wamepokea ujumbe wa Mwenyezi Mungu, tunaambiwa tuweze kuwaamini. Miongoni mwa hawa manabii yumo Yesu kama nabii wa Mwenyezi Mungu. Anatuambia kitu gani? Nisaidie kitabu kinaitwa Yohane Injili 14:24 inasemaje?
14:24. Yohana Injili 14:24 inasema mwalimu, 20
Inasemaje? 14:24.
mtu Asiyenipenda
Kumbe mtu asiyempenda Yesu
yeye hayashiki maneno yangu,
hayashiki wala kuyafuata maneno ya Yesu.
nalo neno mnalolisikia si langu,
Maneno mliyoyasikia akiyasema Yesu siyo yake.
ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Kumbe ni maneno ya nani?
Ya Mungu.
Na Yesu anasema kila asiyeyashika maneno yake hayafanyi nini?
Hayapati maneno ya Mungu, hampendi Yesu.
Hampendi Yesu. Si ni kweli mwalimu?
Ndiyo
Ili umpende Yesu ufuate maneno ya nani?
ya Mungu.
Sasa haya maneno ya Mungu anatuambia nini? Nisaidie 11:29 Mathayo.
Inasema, jitieni nira yangu
Inasemaje? Yesu anasema jitieni nira yangu.
mujifunze kwangu.
Kumbe tujifunze kwa nani?
Kwa Yesu.
Sasa ili tujifunze kwa Yesu, ni tabia au njia za Yesu zilikuwa vipi? Si ni sawa mwalimu?
Ndiyo.
Nisaidie kitabu kinaitwa Luka 2:45.
Luka 2:45 inasema, kitabu ni cha
2:45. Inasemaje? Luka 2:45.
Luka 2:45 inasema mwalimu, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta.
Inasemaje? Twende. Teremka.
Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi
Huyu ni Yesu akiwa na umri wa miaka 12. Ilikuwa kawaida ya sikukuu ya Pasaka, wanaondoka wanaenda Yerusalemu kwa ajili ya sherehe. Baada ya sherehe, katika kurudi kwao, Yesu alipotea. Baada ya kugundulika amepotea, wakawa wazazi wanamtafuta. Siku tatu mtoto amepotea, wakarejea Yerusalemu, wakamkuta hekaluni.
ameketi katikati ya walimu
Yesu ameketi katikati ya walimu.
akiwasikiliza na kuwauliza maswali.
Kumbe jambo la kwanza alikuwa anafanya nini?
Anawasikiliza, anawauliza maswali,
Alafu na Yesu alisema tujifunze wapi?
tujifunze kwake.
Kumbe kawaida yake ilikuwa ni kusikia walimu wanafundisha nini, kisha anafanyaje?
Anauliza maswali.
Haya, kama unampenda Yesu na una swali lolote utuulize. Mtu yeyote ambaye ana swali anakaribishwa kwa sababu ya muda. Kama kuna yeyote ana swali tusimfungie nje. Mtu yeyote ambaye ana swali lolote na kutuuliza sisi Waislamu, kama kuna swali ambalo unaweka unasema kwamba hili nikikutana na Waislamu nitapata nafasi nzuri ya kuwauliza, basi nikupe nafasi hii ya kuweza kuuliza swali, wala usiwe na wasiwasi, kwa sababu Uislamu wenyewe ni amani na Waislamu ni watu ambao wanapenda amani. Ndio maana katika mikutano yetu tunatoa nafasi ya mtu yeyote kuweza kuuliza swali lolote ambalo linamtatiza au sehemu yoyote ambayo mwalimu amezungumza na hajamuelewa. Tunatoa nafasi hiyo ya mtu kuweza kuuliza swali. Sisi hatubagui maswali, mtu yeyote anaweza uliza, ima mke kwa mume, mtoto kwa mtu mzima. Unaweza ukauliza swali lolote, maadamu ni swali ambalo linaendana na imani, unaweza ukauliza swali lolote. Nani ana swali? Mtu yeyote ambaye ana swali, nimpe nafasi hii ya kuweza kuuliza swali lake kabla hatujafunga, tusije tukakufungia nje. Nani ana swali? Hebu mwalimu nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa pili wa kwanza 4:16. Inasemaje?
Inasema ikiwa ni Mkristo asione haya.
Ni nani asifanyaje? Kumbe Mkristo hafai kuona nini?
Haya.
Haya maanake aibu. Ikiwa wewe ni Mkristo, usiwe mtu wa kuaibikaibika. Yaani linapotokea jambo linalostahili, basi unakuwa mtu wa kwanza kujitokeza. Basi nikupe nafasi hii kuweza kuuliza swali lolote. Nani ana swali lolote? Kwa sababu kuna maswali ibuka. Ninyi Waislamu mnafanya hivi, sisi tunafanya vile. Basi nafasi hiyo naitoa, natoa tenda hiyo kwa mtu ambaye ana swali kuweza kutuuliza swali lolote kutoka katika imani, wala hata usiogope. Na kuna njia tatu kuu za kuuliza swali. Labda mtu umeshikika kwa kazi, huwezi ukatembea ukafika kwenye meza, una ruhusa ya kuandika kwa karatasi kazi swali lako ukaleta kwa meza, kisha ukauliza swali, kisha ukajibiwa. Njia ya pili, unaweza ukaja mwenyewe gumoja gumosi, ukaja kwenye meza ukapewa kipaza sauti, ukauliza swali, ukajibiwa, ukaridhika, ukarudi ukaketi au ukarudi kwa nafasi yako. Nafasi ya mwisho ni unyoshe mkono ulipo.
Utaletewa pia kipasa sauti, kisha ukaulize swali, ukajibiwe kwa maandiko na ukaridhika ukaondoka. Hebu nisaidie kitabu kinaitwa Petero wa kwanza 3:15 mwalimu.
Inasema Petero kwanza, muwe tayari siku zote
Inasemaje? Wa kwanza 3:15. Tunaambiwa siku zote tukae tayari.
kwa kila mtu aulizaye ninyi katika tumaini lenu.
Soma andiko mwalimu.
Inasema mwalimu, kitabu ni cha
Inasemaje? Petero wa kwanza 3:15.
3:15.
Inasemaje?
Inasema mwalimu Petero, inasema muwe tayari siku zote
Wa kwanza 3:15. Tunaambiwa tuwe tayari siku zote,
kumjibu kila mtu
yaani tusibague yeyote, tumjibu kila mtu
awaulizaye habari
aulizaye habari.
za tumaini lililo ndani yenu.
Yaani mtu akitokeza akitaka kujua habari kuhusu Uislamu, basi tunaambiwa tumpe majibu, yaani tumjibu. Maliza andiko.
Inasema tumaini, inasema mwalimu wangu, inasema lakini kwa upole na kwa hofu.
Lakini na kwa nini hayo majibu lakini yatoke kwa upole, yaani iwe ni njia ya heshima na pia kwa hofu, unakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, tumpe nafasi hii kuweza kuuliza swali. Kama hamna, tunasema kesho pia ni siku, na kesho tutakuwepo hapa mapema kwa ajili ya kuweza kufundisha. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana swali, tumpe nafasi hiyo. Nafikiria mwalimu, kwa sababu ya muda tunaweza funga ili kesho pia tuwepo hapa mapema na tuweze kuwafundisha watu ukweli ambao Mwenyezi Mungu anatakiwa watu kuweza kuuelewa. Kwa hivyo kesho tutakuwepo katika viwanja hivi na vile vile tutafundisha tena. Baada ya kufundisha, tutatoa nafasi tena ya mtu kuuliza swali. Yaani leo unapoenda nyumbani, jiandae na swali lolote ambalo unaweza kumuuliza Muislamu, kwa sababu sisi Waislamu na msimamo wa vitabu, hakuna mtume aliyekuwa hapa duniani akatumwa na Mwenyezi Mungu kisha akatangaza dini nyingine isipokuwa Uislamu. Nikiwa na maana manabii wote wa Mwenyezi Mungu toka Adam kuja kwa Yesu mpaka nabii wa mwisho Muhammad, wote wamefundisha Uislamu. Wote mitume hawa walikuwa Waislamu. Yaani Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Daudi alikuwa Muislamu, wote hawa mpaka Yesu na wanafunzi wake wote walikuwa ni Waislamu. Sasa jiandae na swali lolote ambalo unaona unaweza ukamuuliza Muislamu ili akakujibu nao ukaridhika, iwapo njia ya Muislamu au dini ya Uislamu, dini ya mitume na manabii itakufurahisha au itakuwa inasema kweli katika vitabu, basi mwanadamu usisite kuchukua hatua, kwa sababu dunia hii tunapita na vyote tutaviacha. Hakuna mtu aliyekuwa na magari akazikwa na magari. Magari yote anaacha ulimwenguni. Anachoenda nacho kwa Mwenyezi Mungu ni matendo yake mazuri aliyotenda hapa duniani. Na ili utende matendo ambayo anaridhia Mwenyezi Mungu ni uwafuate mitume. Hawa mitume walifundisha nini na ibada yao walifanya vipi? Ukienda kinyume na mitume na manabii, kuna ibada zingine haziwezi pita hii waya wa stima. Ibada zingine zinabaki hapa zina heniheni. Ni maana mwanadamu hujafuata muongozo sahihi waliofundisha mitume na manabii. Basi kwa sababu ya wakati, ninaomba mwalimu utufungie kwa dua, ili na kesho Mungu anapojalia tuwe katika viwanja hivi kwa mapema. Na wapendwa, mjiandaeni kutuulizeni maswali, kwa sababu haya ambayo tunayazungumza yanahusu kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu, kama alivyosema Yesu, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, Muislamu kiumbe, Mkatoliki kiumbe, asiyekuwa na dini kiumbe. Sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu na sote tunastahili kuyasikiza maneno ya Mwenyezi Mungu. Karibu mwalimu, katupe dua.
Mwalimu, hebu nisomee.
Marko 7:34 inasemaje?
7:34 kitabu cha Mariko Mtakatifu inasema kama ilivyoandikwa.
Naam.
Inasema hivi 7, akatazama juu mbinguni,
Huyo ni Yesu akatazama juu mbinguni,
akaugua, akamwambia.
Akaugua akamwambia.
Al-Fatiha.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.
Vipi hali? Naam. Kukimbia. Fika jana. Lala.